Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumeshuhudiwa mzozo na ukosefu wa utulivu kwa muda usiokuwa chini ya miongo mitatu. Ila katika muongo mmoja uliopita, mapigano makali yamezuka mara kwa mara. Japo eneo hilo linajumuisha majimbo ya Ituri, Kivu na Kivu Kaskazini, yana jumla ya makundi ya wapiganaji zaidi ya 129. Huku kundi la waasi la M23 ambalo ndilo kundi kuu lilibuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 ya kufuata amani, imekuwa na historia ya machafuko. Pamoja na sababu za kihistoria, mashindano ya kikanda na machafuko ya ndani. Hali hiyo kwa mara nyingine tena inavuta hisia za kikanda za kimataifa. Ni Jimson Natson tena kwenye habari za kimataifa, na hii ni Clouds Digital. Karibu. Sasa leo nimekuletea chimbuko la vita vya mashariki mwa DRC Congo ni nini? Hilo ni swali ambalo limekuwa likiulizwa mara kadhaa. Lakini kundi la M23 ni nini na lilianza vipi? Huwezi kuzungumzia M23 bila kuangazia historia ya jamii ya Watusi katika eneo la mashariki mwa Kongo na ambao pia wako nchini Rwanda. Makundi mbalimbali yalibuniwa ili kutetea maslahi ya jamii ya Watusi katika eneo hilo. Mwaka 2006, CNDP, National Congress for the Defense of the People, iliundwa na viongozi wa Watutsi wa Kongo Mashariki. Ilikuja kutokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikabila kati ya Watusi na makundi mengine, hasa baada ya mauaji ya kimbari ya Rwanda na mgogoro wa wakimbizi nchini Kongo. Kundi la waasi la RCD ambalo lilikuwa limedhibiti eneo hilo lilikatishwa tamaa na mchakato wa amani na serikali ya Kabila, wakahofia kupoteza mamlaka. Wakiongozwa na Laurent Nkunda, CNDP ililenga kuwalinda raia wa Kitusi dhidi ya mashambulizi ya makundi ya wanamgambo wa Kihutu na kupata uwakilishi bora wa kisiasa kwa Watusi katika serikali ya Kongo. Kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani na kutozingatiwa kwa mahitaji na usalama wa jamii ya Watusi. Vita vya Kongo vya mwaka 1996 hadi mwaka 2003, nchi jirani ziliingilia kati mzozo wa DRC na kuunda mtandao tata wa ushirikiano na ushindani. Makundi yenye silaha, makundi kama vile CNDP, Congress of the National Congress for the Defense of the People, na M23, yani mrithi wa CNDP, wametumia matatizo ya ndani, usaidizi kutoka nje na biashara haramu ya madini ili kujiendeleza. Lakini chimbuko la M23 lilikuwaje? CNDP kikiongozwa na Laurent Nkunda awali kiliundwa ili kulinda jamii ya Watusi, lakini lilijulikana kwa ukiukwaji wa haki za kibinadamu na biashara haramu. Mnamo mwaka 2009, makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la Kongo, lakini mvutano uliendelea na kusababisha kuundwa kwa M23 mnamo mwaka 2012. Kundi hilo lilipewa jina baada ya makubaliano ya amani ya Machi 23 mwaka 2009 ambayo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la Kongo na kutambua mrengo wao wa kisiasa. Hata hivyo, kikundi cha CNDP kilidai kuwa makubaliano hayo hayakutekelezwa vyema na kuzaliwa kwa M23 ili kushinikiza madai yao. Lakini M23 inadai kulinda jamii za Watusi na wanaozungumza Kinyarwanda nchini DRC, ikitaja vitisho kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu na kushindwa kwa serikali kulingana na usalama wao. Licha ya madai hayo, kundi hilo Limekuwa likishutumiwa kwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu, ikiwemo mashambulizi dhidi ya raia. Hata hivyo, Rwanda imeendeleza madai kwamba kundi la wapiganaji la FDLR ambalo lilitajwa kuhusika katika vita vya kimbari vya mwaka 1994 lilikimbilia DRC na linatumiwa na taifa hilo kuendeleza mauaji ya kimbari ndani ya mashariki mwa DRC, jambo ambalo Kinshasa imekanusha vikali pia. Sasa M23 inaonyesha uwezo mkubwa wa kijeshi, kitu ambacho kimekuwa kikijadiliwa na mataifa mbalimbali. Sasa hapa, huu ni mchanganuo mdogo wa namna ambavyo M23 inaonyesha uwezo wake mkubwa wa kijeshi. Namba moja ni vita vya kawaida. Kikundi kinachotumia mikakati kijeshi ya kawaida kuwezesha kukamata na kudhibiti mji mkuu na muhimu kama vile Goma, jambo ambalo limewashitua watu wengi sana. Katika vita vya kawaida wamekuwa na uwezo wa kushikilia mji wa Goma. Lakini mbinu nyingine ni mbinu za mapigano ya miguu. Katika mbinu hii pia hutumia mbinu za kutembea kuruhusu operesheni za kupambana zinazonyumbulika na zinazobadilika. Mbinu nyingine ni mbinu ya silaha nzito nzito. M23 inamiliki silaha na silaha nzito ambazo zimetumika katika mashambulizi ya hivi majuzi. Vile vile wapiganaji wake wanavalia sare rasmi za kijeshi na silaha kali, nyinginezo zikiwa za kisasa, swala ambalo limekuwa likiwafanya watu wengi wanajiuliza. Mchanganyiko wa uwezo huu umewawezesha M23 kuleta changamoto kubwa kwa wanajeshi wa DRC na kudhibiti maeneo ya kimkakati ndani ya eneo hilo. Sasa moja kati ya maswali ambayo pia yamekuwa yakiulizwa ni kwamba je, Rwanda inahusika vipi katika mapigano hayo? Sasa majibu yake ni kwamba kuibuka tena kwa M23 kuna fungamana kwa ukaribu na ushindani wa kikanda hasa kati ya DRC, Rwanda na Uganda. Rwanda imeshutumiwa kwa kuunga mkono M23 kwa msaada wa silaha na uendeshaji, madai ambayo imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2022 inaangazia ushindi wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda ikisaidia M23 na kuzidi kuzorotesha uhusiano kati ya Kigali na Kinshasa. Kwa mtazamo wa Rwanda, M23 inatumika kama kikosi kinzani dhidi ya Forces Democratic de Liberation du Rwanda FDLR, wanamgambo wa Kihutu ambao wanajumuisha watu waliohusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ya Rwanda. Rwanda inaona kuvunjwa kwa FDLR kama kipaumbele chake cha usalama. Wakati huo huo, Uganda inafuata maslahi yake nchini DRC ikiwa ni pamoja na miradi ya miundombinu na njia za biashara. Ushindani huu wa ushawishi pamoja na maslahi ya madini ya kikanda na masuala ya usalama umechochea mno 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 mvutano huu. Sasa udhibiti wa M23 kwa sasa uko vipi? Majibu yake ni haya. Mashambulizi ya hivi majuzi ya M23 yamebadilisha kwa kiasi kikubwa hali ya usalama mashariki mwa DRC. Tangu mwishoni mwa mwaka 2021, kundi hilo limeanzisha mashambulizi mapya na kukamata maeneo ya kimkakati. Eneo moja maarufu kwa jina la Goma, Januari 27 mwaka huu wa 2025, wapiganaji wa M23 walitoa taarifa ya kuuteka jiji la Goma, jiji kubwa zaidi mashariki mwa DRC. Mapigano ya silaha yalizuka karibu na uwanja wa ndege na kuwalazimu maelfu ya raia kukimbia. Hili linaashiria mafanikio kwa M23 kwani Goma ni kitovu muhimu cha uchumi na kiutawala cha DRC. Eneo jingine ni Sake, Masisi, Bambiro na Lubero. Maeneo haya yakitekwa moja baada ya jingine kuanzia katikati mwa mwezi Disemba mwaka 2024, ambapo wapiganaji waliteka miji hiyo muhimu, Sake ikiwa ni kilomita 23 kutoka Goma. Lakini eneo jingine ni eneo la Minova. Wiki chache zilizopita M23 iliteka mji wa kibiashara wa Minova na kupata njia muhimu za ugavi Na maeneo ya kiuchumi. Eneo jingine ni eneo la Rutshuru. Mwaka 2022, M23 ilichukua udhibiti wa maeneo kadhaa katika eneo la Rutshuru, ikiwa ni pamoja na mji wa mpaka wa Bunagana na kuwezesha kutoza ushuru haramu kwenye njia za kibiashara. Mafanikio haya ya kimaeneo yameimarisha msimamo wa M23 huku yakivuruga udhibiti au uthabiti wa kikanda. Waasi wa M23 wanasonga mbele katika mji wa Goma, mashariki mwa DRC. Hata hivyo, mivutano bado imekuwa ni mikali ya kikabila na wito wa amani ukiombwa, ambapo kuibuka tena kwa M23 pia kumezua mivutano ya kikabila katika eneo hilo, matamshi ya chuki na chuki dhidi ya wageni hasa zinazolenga jamii za Watusi na wanaozungumza Kinyarwanda vimeongezeka. Rais Felix Tshisekedi amewataka raia kukataa matamshi ya mgawanyiko, lakini wanasiasa na vyombo vya habari vinaendelea kusisitiza hisia hizi zipo bado na kudhoofisha juhudi za amani za msingi. Mashariki ya kikanda na kimataifa yamejaribu kupatanisha mzozo huo. Jumuiya ya Afrika Mashariki imeandaa mazungumzo ya amani, ingawa M23 ilitengwa kwa vile inachukuliwa kuwa kundi la kigaidi na serikali ya Kongo. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa na wahusika wengine wa kimataifa wametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano na mazungumzo ya kikanda ili kushughulikia mzozo huo. Lakini nini kilicho mbele? Kuibuka tena kwa M23 kunaangazia changamoto zilizokita mizizi mashariki mwa DRC, ikiwa ni pamoja na utawala dhaifu, mgawanyiko wa kikabila na ushindani wa kimaslahi ya kikanda. Operesheni za kijeshi pekee zimeshindwa kuleta amani ya kudumu. Wataalamu wanaohoji kuwa suluhu ya muda mrefu linahitajika kushughulikia malalamiko ya ndani, kuimarisha taasisi za serikali na kuendeleza mazungumzo kati ya DRC na majirani zake. Wakati hali inavyoendelea, watu mashariki mwa DRC Congo wanasalia katika mzozo, wakikabiliwa na kuhama, ghasia na kutokuwa na uhakika wa maisha ya kila siku. Swali ni je, kwa nini mji wa Goma nchini DRC ni muhimu na kwa nini waasi wa M23 wanautaka? Hilo ni swali jingine ambalo nimekuachia hapo. Niandikie maoni yako chini ya video hii, lakini pia nakukumbusha nitakuletea makala nyingine inayohusisha kwa nini mji wa Goma nchini DRC ni muhimu na kwa nini waasi wa M23 wanautaka. Jina langu naitwa Jimson Natson. Washikaji zangu wanapenda kuniita Master Jimmy. Hii ni Clouds Digital.